Lakini madhara ya ugonjwa huu nayo kama tulivyosema, wataalamu wanaita case fatality rate, yani kama watu wakiugua watu 100 hivi, kwa watu 3 mpaka 6 ndio ambao wanaweza kufariki kutokana na ugonjwa huu. Sasa nini ambazo hatua ambazo imechukuliwa na WizaraYaAfya toka Shirika la Afya Duniani limetangaza? Moja, tulitoa tamko tarehe 22 mwezi Mei ambalo ilikuwa ni kujulisha umma juu ya ugonjwa huu na hatua stahiki ambazo wananchi wanatakiwa kuchukua. Lakini wizara tumeshaandaa mpango ule wa ndani ya masaa 72 kama ugonjwa ukitokea tuweze kudhibiti, lakini na mpango wa muda mrefu tayari tumeuandaa. Sasa kinachofuata ni kukaa na wadau, kwa sababu mbinu tunayotumia ni tunasema one health approach, afya moja. Manake na sekta zingine lazima tukae tuweze kupitia ule mpango ili uweze kukidhi haja. Lakini wizara pia tumeandaa mwongozo ambao unaelekeza namna gani iwapo tutapata mgonjwa, ule mgonjwa namna gani aweze kuhudumiwa. Lakini tumeshatoa mafunzo kwa watumishi hasa wale ambao wako mipakani 180 ili waweze kusaidia kutambua ugonjwa kwa hasa kwa wageni ambao wanaingia nchini kwetu. Lakini tumehakikisha vitendanishi vipo maabara kuu ya taifa na imeendelea kupima sampuli zile za wahisiwa, ambapo mpaka sasa zote hakuna ambayo imeonyesha kwamba kuna ugonjwa. Lakini tumeendelea kuimarisha sana ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini, na hii ni pamoja na kutoa elimu ya ugonjwa, namna gani unavyoambukiza, kuzuia na hatua za kuchukua iwapo msafiri atakuwa anaumwa au ana dalili za ugonjwa huu. Lakini tumeimarisha ufuatiliaji wa ugonjwa huu pamoja na magonjwa mengine ya mlipuko na yale mengine ambayo yanazuika kwa chanjo, ambapo tayari tumeshawaagiza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, na hii kazi wanaifanya kwa weledi mkubwa. Lakini pia na ule ufuatiliaji katika ngazi ya jamii tunaita evidence based surveillance, nao inafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba kama itatokea mgonjwa mwenye dalili namna hii za hizi ambazo nimesema hapo juu, basi aweze kuripotiwa kwenye vituo na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini tumeendelea vile vile kusambaza dhana za utambuzi wa ugonjwa katika vituo vya kutolea huduma. Tunaendelea kutoa elimu, na hii ambayo naisema ni mojawapo ya elimu. Lakini tunaendelea kutoa mrejesho, na ndio utaona leo tunatoa mrejesho kuhusu ugonjwa huu. Lakini tumeandaa bango kitita cha maswali ambayo watu wamekuwa nauliza mara kwa mara. Kwa hiyo bango kitita sasa inachapishwa kwa ndani ya siku hizi chache tutaitoa wananchi waweze kusoma na kujua vizuri ugonjwa. Sasa wizara inaomba wananchi waendelee kushirikiana na serikali, hasa kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na mwananchi yoyote ana dalili ambazo zimetaja hapo juu au akimwona mwenzie mwenye dalili hizo, basi aweze kufika katika vituo vya kutolea huduma. Watumishi wetu watachukua hatua stahiki, kuchukua vipimo, lakini na matibabu na kuwafuatilia wale ambao walikuwa wametangamana nao au tuita contact. Lakini la pili, tunawashauri sana wananchi kutotumia dawa bila kuandikiwa na wataalamu wa afya. Hiyo ni muhimu. Ukiumwa uhakikishe kwamba dawa unazotumia wataalamu wamekuelekeza. Lakini la tatu, wananchi waendelee kuchukua tahadhari na hatua stahiki za kuzuia maambukizi. Mojawapo ni kuendelea kuelimishana kwa kutumia vyanzo rasmi vya taarifa. Hiyo ni muhimu sana. Lakini pia kuepuka kuwa na ukaribu na wanyama hasa ambao wanahisiwa kuwa na ugonjwa huu. Na tunapokuwa tunaandaa chakula hasa kinachotokana na nyama, lazima nyama iandaliwe kwa udhibiti mkubwa, yani ipikwe vizuri na iive vizuri. Lakini vile vile kuendelea usafi binafsi nao ni muhimu sana, watu waendelee kuzingatia, muhimu. Na mwisho kabisa kuendelea kujitokeza kupata chanjo ya Uviko 19 katika vituo vya kutolea huduma. Na pia tunawakumbusha kwamba wananchi wapate dozi kamili ya ugonjwa huu wa Uviko 19.